Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi chetu hichi tunazungumzia siri ya ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, siri ya namba 3. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna hadithi ambazo amezungumzia vitu vitatu? Tukiangalia mifano ziko nyingi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ametumia namba 3. Na kulingana na istiqra ya kijumla za ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inatubainikia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameegemea sana katika kutaja vitu vitatu vitatu vitatu. Sampuli nyingi ambazo zinakusanyika katika hizo vitu vitatu. Min al-istiqra al-am, katika istiqra ya jumla, al-ahadithi thalatha, hadithi tatu, yatabayanu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inabainika kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amada ila dhikri thalathati asnafin, ameegemea katika kutaja sampuli tatu ambazo yajma'uhum qasimun mushtarak, inakusanyika katika qasim mushtarak kwa vitu ambavyo kwamba vinaungana katikati. Wahidul asbab, na miongoni mwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi chetu tunazungumzia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinataja vitu vitatu vitatu. Kuna siri gani katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia hadithi na kusema mambo matatu? Ima ni mambo ya kheri ambayo kwamba yanazungumziwa kuhusu pepo, au mambo ya shari, ama akhlaq au tabia mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia namba 3. Kwa nini? Kuna siri gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia hizo namba? Ya kwanza katika siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia namba 3 katika kuzungumzia sifa mbalimbali za akhlaq au ibadat ni suhulati hifdhi thulathiyat, ni uwepesi na urahisi wa kuhifadhi vitu vitatu, watanaquliha baina nnas, na kunukuu baina ya watu au kuwa watu kuifahamu kwa haraka. Hivi yastatiu alaqlu, kwa sababu akili inaweza bisuhula istiabiha, kuifahamu, wa hifdhiha, na kuhifadhi, wastihdhariha, na hata mtu akiulizwa inakuwa ni nyepesi kuisema. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hayo. Waqad athbatat ad-dirasat anna dhakira qasiratu al-mada, na imethibiti katika utafiti na research ambazo wanazuoni wamezifanya, anna dhakira, kuwa akili ya mtu ambayo inabeba kumbukumbu, qasiratul mada, ni fupi katika upeo wake, aqdaru ala hifdhi wastirja ma'lumatin qasira, kwa sababu akili kwa upeo wake ina uwezo wa kuhifadhi na kukumbuka elimu au maalumat ambazo kwamba ni fupi, fi waqtin qasir, katika wakati mfupi. Wa annahu yas'ubu hifdha akthara min 7 arqam, na akili inakuwa ngumu kuhifadhi vitu ambavyo kwamba vinakuwa na namba 7. au vitu ambavyo kwamba vinakuwa vingi. Wa hadha amrun badihin, na hii ni jambo ambalo kwamba kiakili imekubalika. Fahifdhu thulathiyat, kuhifadhi vitu vitatu vitatu, ashalu ala dhakira, ni Rahisi kwenye kumbukumbu ya mwanadamu. Ndio wazungu katika wale wasomi wanazungumzia ile rule of three. Rule of three, yani rule, kanuni ya kuzungumzia mambo matatu. Ndio tunaona katika ijaz ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutapata tukizungumzia pale tukianza kuingia katika sulbul maudhu ya ahadith ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hadithi tatu tatu, tutaona ijazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ametumia hadithi tatu tatu. Jambo la kwanza, siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia hadithi tatu ni uwepesi wa kuhifadhi mambo matatu, na kama inavyojulikana akili ya mwanadamu huwa nyepesi zaidi kukumbuka na kutaja mambo ambayo kwamba ni mafupi na inaelekeza. Hiyo ni siri ya kwanza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia hadithi tatu tatu. Kisha ya pili, siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia hadithi tatu tatu, hasru thalathati asnaf fi hadithin wahid, kuweka au kufunga sampuli ya akhlaq au tabia tatu katika hadithi moja. Lam yakun abathan batta, hii kuwa ni mchezo au ni mambo ya upuzi. Hata lau sharakahum fiha asnafun ukhra, hata kama imeshirikiana katika hiyo hadithi sampuli mbalimbali. Dhukirat fi ahadithin ukhra, imetajwa katika hadithi nyingine. Fathalathatu kullu hadithin bainahum jami'un mushtarak, hadithi tatu baina ya kila hadithi inayo kitu ambacho kwamba kinakusanyika mushtarak baina yao. Wa qadhiyatun mushtaraka, na qadhia ambayo kwamba inashirikiana. Wa qasimun wahid yuallifu bainahum, inakusanya baina yao. Hii ni siri ya pili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia siri ya kuzungumzia hadithi tatu tatu. Siri ya tatu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi ambazo tutazungumzia, kwa sababu kuna hadithi 50 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mengine ametumia maneno matatu matatu. Siri ya tatu ni nini? Kana min sifati kalami nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake, annahu sahlun yahfadhuhu almultaqi almutalaqi. Nasema katika siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia namba tatu katika kuzungumzia baadhi ya sifa, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ilikuwa na uwepesi ambayo anahifadhi mwenye kuipokea, wayafahamuhu sami', na mwenye kusikiliza anahifadhi. Qalat, na mwenye kusikiliza anahifadhi na kuifahamu. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhi ya Mwenyezi Mungu ya juu yake anasema, kana kalamu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kalaman faslan yafhamuhu kullu man sami'ahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kana kalamu Rasulillah, ilikuwa ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kalaman faslan, maneno moja moja ambayo kwamba inafahamika, yafhamuhu kullu man sami'ahu, anaifahamu kila aliyesikia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa anazungumza maneno haraka haraka, hakuwa anazungumza maneno ambayo kwamba haifahamiki. Maneno yake alikuwa anazungumza moja moja na kila mmoja anafahamu, anaisikiliza. Waqala Anas radhiyallahu anhu, na anasema Anas radhi ya Mwenyezi Mungu juu yake, kana idha takallama bikalimatin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza neno, aadaha thalathan hatta tufhama anhu, alikuwa anarudia mara tatu mpaka ifahamike. Hii ni mbinu ya walimu, na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa walimu alikuwa muallimul muallimin, yeye alikuwa mwalimu wa walimu. Kana idha takallama, Alikuwa akizungumza anarudia maneno mara tatu, hata tufhama anhu, mpaka ifahamike kutoka kwake. Idhan, hivyo faqad kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam harisan, alikuwa ni mwenye pupa na mwenye uangalifu sana, ayuhfadha anhu kalama, maneno yake ihifadhiwe. Yahfadhuha man yasma'uhu, anahifadhi yule ambaye anaisikia. Watunaqalu bidiqa, na ilikuwa inanukuliwa kwa uangalifu zaidi. Wajudu wajawada athulathiyat kana hatman sayukhdamu hadha alhadath, na ule uzuri wa kuzungumzia maneno matatu ndio ilikuwa inatumika kwa kufikisha malengo ya nini, ya kuwa na uwepesi na kuhifadhi. Sasa kipindi chetu tunazungumzia siri ya namba tatu, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia katika hadithi zake neno tatu tatu. Tutaendelea kwenye kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.